Ya gavana Daktari Paul Otuoma. Baadhi ya wawakilishi wadi wanasema zoezi nzima la kuwaajiri wakurugenzi wakuu na manaibu wakurugenzi lilikumbwa na ufisadi na wanapaswa kufutwa kazi. Hata hivyo, mwakilishi wadi wa Mayenje Richard Okello Mudibo pamoja na mwenzake wa Bwiri Beatrice Kanoti wakiwaongoza wawakilishi wengine na bunge la Busia walitaka ripoti hiyo kutupiliwa mbali, wakisema haina uzito na imepitwa na wakati.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Even it's not ID. For the next time, Mr. Speaker.
Yes, but Honorable Okello, it does
These are history, Mr. Speaker. We rejected the report in total, Mr. Speaker.
That is fine, but it's also not in order to mention people's names who can quote.
But we can't
The
I don't think it's good for us to debate this motion. It's overtaken by event. Mr. Speaker, recently I had a motion that was put on hold because there is an institution that is dealing with that matter. The same to this report. There is an institution. This report, this issue is at the ICC, EACC. Why are we debating the matter that another institution is dealing with? Mr. Speaker, I think you are the same speaker who said that my motion should be held because it is in court. This issue is in the EACC. We should not even waste time debating on it. Thank you, Mr. Speaker.
Honorable Joe Wanga.
Na sasa tuangazie taarifa nyingine.